Kukaa na taasisi za kifedha kwenye mkutano mwingine, ambazo hizi sasa meseji yetu kubwa itakuwa wajitahidi kufanya kazi masaa 24 katika zoni ambayo tutakubaliana kwa pamoja, ili tu provide ulinzi na iwe ni zoni kweli ambayo kuna maximum security. Lakini jambo jingine ni barabara. Wenzetu wa TARURA, wenzetu wa TANROADS, leo hii pia ukiangalia mabarabara, mtu wa Masaki analia, mtu wa Vingunguti analia, wa Mnyamani analia, wa Oysterbay analia. Sasa haieleweki ni wapi ni wapi. Sasa katika uwekezaji ni muhimu sana kuweza kujipa muda wa eneo gani hasa unadhani unaweza kuliwekeza zaidi na kwa nini eneo hilo unaliwekeza zaidi. Kwa hiyo kwenye mabarabara mle ndani kuingia mle sokoni mle kila kitu sio sehemu nzuri sana za kuwa na makorongo. Na kwa sababu tumesema zile njia zote tunakwenda kuzifungua, tunakwenda kuzifungua zote zipitike. Zote zitakapokuwa zinapitika, maana yake ni kwamba barabara ziwe safi. Barabara ziwe safi kama hivi ambavyo umeona Mheshimiwa Rais anaendelea kuwekeza kwenye upande wa miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Kila sehemu kumefukuliwa. Kila sehemu kumefukuliwa. Na sasa hizi tunaanza kufukua tena barabara ya Mandela Road kwenda barabara ya Kinyerezi, lakini tutakuja tena kufika mpaka daraja la kule Kigamboni. Barabara yote inafukuliwa hiyo, mabasi yaendayo kwa kasi. Kwa hiyo leo kilichotokea, yani tumeelemewa mabasi, sio barabara. Wakati tunapoanza, yani tulikuwa tumeelemewa njia, lakini mabasi yalikuwepo. Hata lile wazo la mabasi kuanza kwenda mpaka Kibaha, mabasi yalikuwa mengi tu. Lakini leo mabasi yamepatikana mengi. I mean, njia zimepatikana nyingi, mabasi machache. Mabasi machache. Kwa hiyo huo uwekezaji lazima kweli uendane, uwe hand in hand, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini pia halmashauri, kwa mfano jiji la Ilala, mkuu wa wilaya na mkurugenzi mpo hapa na maafisa biashara. Hili eneo hili kwa mfano ukija hapa, hili eneo la Mnazi Mmoja wapi, ukiangalia yale maukuta yetu yale yamechakaa kabisa, ni machafu. Lakini mle ndani ni kwa ajili ya maonesho, si ndio? Hizi maonesho si vitu gani? Hebu tubadilishe kidogo ka concept. Mkurugenzi, una vijana wako pia wabunifu. Hebu tuweke angalau hata sehemu ya kahawa, sehemu nzuri sana. Mna eneo lenu, watu wa Kinondoni wana eneo lao. Kwa mfano, nenda njia ya Masaki, ukishuka hapa IST, ile shule ya IST, unapoanza kupandisha tu hivi mkono wako kushoto, kuna ka restaurant pale kameandikwa Crave, alafu kwa mbele kuna taa nyingi. Lile eneo ni eneo la Kinondoni. Jengo la kwanza wana kesi huu mwaka karibu wa 6, jengo lina magorofa yote halifanyi kazi. Lakini eneo la pili napo wamewekeza. Sasa ukiangalia yule bwana pale, nadhani watu wa TARURA ile, si iko TARURA au iko TANROADS, ile njia ile Haile Selassie ipo kwenu. Pale si pamependeza kabisa pale. Pamependeza vizuri sana. Lakini ni eneo la ni road reserve. Lakini sisi sasa road reserve zetu na baadhi ya maeneo ya open space tumeyafanya kuwa open kweli. Kumbe anataka tuwe na open mind, yani tuwe na open nini? Open mind. Ili tuweze kuingiza vitu vinavyoweza kutusaidia. Kwa hiyo cha kwanza hata kwenye hizi open zetu hizi ambazo tunazo ni kuboresha na kubeautify na kuweka kitu ambako ni kazuri. Kwa mfano hivi, kwa mfano siku za Jumamosi mkifanya shughuli za michezo ya watoto, watoto hatujawekeza Dar es Salaam, sijui wanaelekea wapi watoto. Ukienda wanaenda pale nani pale Coco Beach. Sasa Coco Beach huku muziki, huku niongeze tano, huku fanya hiki, leta baridi, huku muziki sijui ndombolo ya solo, mtoto atajifunza nini hapo? Huku sijui dada nani sijui huku hiki. Sasa inatakiwa pia tuende kwenye investment za michezo ya watoto. Mtoto anajengewa saikolojia yake. Jamani, haya maisha wanasema at the end of everything, maisha ni happiness. Maisha ni furaha. Ndio maana unakuta mtu mwenye hela akiwa anatembelea kanda mbili, anatembelea kipikapu kimechakaa kama cha Wachaga kule Moshi kule, ya ndugu yangu hapa. Watu wanasema mchawi, si ndio jamani? Kwa nini wanamuita mchawi? Kwa sababu wanaassume kwamba life is happiness. Sasa unashindaje una mahela mengi, unashindaje kununua gari zuri? Una mahela mengi, unashindaje kujenga nyumba nzuri?
Una mahela mengi, unashindaje kula sehemu nzuri? Tunakuuliza Johari Tano unapofahamu? Ndio wapi? Serena unapofahamu? Ndio wapi? Haiti unapofahamu? Ndio wapi? Yaani jamani, unafahamu wapi? Anakutajia sijui wapi. Vingunguti na chakula asubuhi anaenda nacho kwenye nani? Kwenye hotpot. Kimechacha chakula na kula hivyo hivyo. Huku anaingiza hela pale KARIAKOO au pale Mwenge au pale wapi? Hapana. Jamani, maisha ni furaha. Maisha ni furaha. Sasa unafanya vitu vya ajabu duniani vinahusishwaga na ushirikina kwa sababu ya mambo kama hayo. Hey. Ukiingia chumbani dirisha liko hivi. Tukikuuliza kwa nini, sasa wasia kaniona hapo weka hela. Sasa hela siweke benki, ndio maana zipo. Na ndio maana watu wa mabenki CRDB mpo hapa. Nataka na nyinyi mfanye kitu kimoja. Mkae vikao vya kikanda na wadau wa kikanda. Kwa mfano, nyanda za juu kusini, wafanyabiashara wa nyanda za juu kusini, mnakaa nao kwa ajili ya chakula cha pamoja ili kuwahamasisha zaidi kukuza uwekezaji wa fedha zao kwenye mabenki yetu. Hizi hela za ndani ndani hizi zina majanga hizi. Ndio maana pale KARIAKOO unakuta ilipoungua vilio vilikuwa ni vingi. Sio tu madeni au sio nini, mle ndani kwa kuna mzigo. Ila mtu asemi sasa. Nini anasema, yani wewe acha tu. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja kidogo kuweza kujua. Na wenzetu wa bima nitawaita watu wa bima baadaye, watakuja kutoa tena semina kwa baadaye huko. Tunaweka uwekezaji mkubwa lakini hatukati bima. Wewe niambieni, una nyumba umejenga, umempangisha mtu anayevuta bangi, ila wewe hujui kama anavuta bangi. Kapika vitu pale, kaacha jiko linawaka. Nyumba imeungua, anakutia hasara ya milioni 300 kwa kodi ya shilingi 300,000. Tukikwambia kakate bima basi, hawa bima nao hawa ni wezi. Lakini ile nyumba umemweka mvuta bangi. Hajui kutofautisha kati ya moto na moshi. Kwa sababu yeye akipumua ni moshi, akifanya akivuta ni moshi. Kwa hawezi kutofautisha. Kwa hiyo ni vizuri sana hizi elimu hizi kuweza kupeana vizuri.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.